Na katika watoto ambao walizungumza wakiwa wadogo aliwataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wao ni huyu katika ashabul ukhdud. Sasa usije wewe ukasema leo kuna mtoto anzaliwa azungumza, utakuwa mwongo. Jamaa ndugu zetu bana kule, nilikuwa sijui ni Tanzania sehemu gani, walileta kijana mmoja mdogo kitambo 90s, aitwa Sheikh Sharifu. Jamaa wakitaka kutapeli watu wajiita masharifu. Nakumbuka sisi wadogo tuko primary school, aitwa Sheikh Sharifu. Basi huyo Sheikh Sharifu visa vyake ni hivyo, ambaye huyu alipozaliwa tu alikuwa yazungumza salala, yani watu walikuwa wajinga. Hii da'wa salafia imekuja kuamsha watu wewe, na watu wakiamini bwana, akija msikitini watu wajaa wataka kumuona Sheikh Sharifu. Kijana mmoja kijinga kijinga hivi, nakwambia kweli, kimelishwa maneno tu hivi akahifadhishwa, basi kikisimama mbele za watu ni kila alichokihifadhi wakizungumza tu, sikia maneno haya bwana. Na wakati ule maskini watu wengi ilikuwa ukhurafi ndio mtawala, na ukiwa khurafi utakuwa mjinga tu, sababu watu wengi walikuwa makhurafi, na kama si khurafi basi ni hizbi wale ambao hata kusoma hawamo, basi umoumo tu. Basi sisahau aliulizwa kuhusu maulidi, bwana, hukumu ya maulidi ni nini? Nakumbuka mpaka alivyokuwa akiitamka, mara kimekuwa kihuni kihuni, sio ampotelea wapi. Wakaleta sharifu mwingine pia, wakasema huyu ndio wa kikweli, yule alikuwa mrongo ile. Akaletwa mwingine mtoto. Wameona kuwa Mombasa kuna watu wajinga, akifanya mchango huyo anakusanya senti, basi utoka tokako huko akaja. Siwezi kusahau alikuwa akizungushwa msikitini hapa Mombasa. Jamaa tumetoka mbali wewe, tulikuwa wajinga wewe. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunna wal aqli salim. Hii da'wa ilipokuja Mombasa, wallahi imetufungua wengi macho. Lakini lau kama Allah subhanahu wa ta'ala hakutuneemesha sisi na da'wa salafia, ingelikuwa paka leo tuamini chumvi afukuza majini. Asalala, achukua chumvi eti mwaga mwaga chumvi tafukuza majini. Chumvi afukuza majini kutoka lini? Kama Allah hakutuletea neema ya tauhid na da'wa salafia, ingelikuwa paka leo tuamini kuwa kigozi cha hirizi chaweza kutuhifadhi. Kigozi cha hirizi kituhifadhi sisi. Uzi wenda kununua shilingi 20 bookshop, kisha ufunga kwenye vidole, waambiwa utakuhifadhi. La ilaha illa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Duh. Kama Allah hakutuokoa na hii tauhid aliyoileta katika miji hii yetu, tungelikuwa leo tuangika viatu kwenye magari yetu, eti kiatu cha mtoto kitakuzuilia wewe usipate ajali. Kiatu cha mtoto? Kwani hamjaona ninyi watu waangika viatu? Yani ni ujinga wa hali ya juu. Lakini alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah, alhamdulillah kathira. Wallahi kila ukikumbuka hii neema watakana umshukuru sana Allah. Yani Allah akakujalia Muislamu salafi. Alhamdulillah, nurun ala nur. Kuna wengine mpaka leo wakaidi, wako wengi sana. Salafi salafi nini? Salafi, baki peke yako huko. Tuntoka huko huko sisi pia. Lakini tulivyosikia haki tukaikubali. Wewe ng'ang'ana tu huko, utabaki na viatu vyako na chumvi, si na uzi mweusi, uzi mweupe, utabaki huko huko tu. Kwa hivyo Mashekh Sharifu wakawa wengi, kullama kharaja qarnun quti', kila kitoka mwingine akiondoka basi mara kutokea kwenye magazeti, kumbe alikuwa ni tapeli yule bwana. Na wako wengi sana matapeli. Kwa hivyo kama kuna watoto walizungumza, Mtume salama amewataja. Kwa hivyo usituletee ukatuambia mtoto wako anzungumza. Hajakuwa Isa alayhi salam, wala hajakuwa huyu mtoto wal ukhdud, wala hajakuwa chochote. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Hii qaida huwezi kutoka nje yake hii. Hutoki nje. Eti mtoto amezaliwa yuwajua.
Isipokuwa wale aliowachagua Allah kama Isa alayhi salatu wassalam. Inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Azungumza maneno akiwa katika umri gani? Anza kuzaliwa. Fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran, mpaka mwisho wa zile aya. Sasa utakutuambia mtoto wako kama Isa bwana? Taratibu bwana. Irham uqulana, kidogo zionee huruma akili zetu. Na ukisema tukuamini muongo wewe. Kwa hiyo kuweni werevu Waislamu, msichezewe na hawa matapeli. Yaani kwetu bwana mambo madogo madogo watu wadanganywa nayo. Jamaa jana vitu vyake sio vitu wapi kwamba hii dawa rusha rusha maji sio watu waruka kama kanisani hapo. Chezewa tu. Na watu waingiana ukubali. Wallahu almusta'an. Nimerefusha darasa kwa sababu kikisa ilikuwa kirefu, lakini sitotaja fawaid leo. Inshallah Allah akitujalia uhai na uzima, kesho tutazungumzia fawaid zinazopatikana katika kisa hiki alichotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.